Katika maktaba ya hayati Baba wa Taifa nyumbani kwake Butiama mkoani Mara. Hapa katika maktaba hii tunapata vitabu visivyopungua 8,000. Miongoni mwake ni vile ambavyo mwalimu ameandika kwa kalamu yake mwenyewe, vingine watu wameandika kuhusu mwalimu, lakini na vitabu vingine vingi sana ambavyo mwalimu alikuwa akipenda kusoma. Maktaba hii imesheheni kweli kweli. Lakini mimi hapa kazi yangu moja, nataka nikusomee kitabu ambacho mwalimu amekiandika mwenyewe. Na hapa naona kuna vitabu vingi, lakini mkono wangu unavutiwa na kitabu cha Tano na Raia. Kitabu hiki kimeandikwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Aprili 1962, mwaka mmoja tu baada ya uhuru. Nakumbuka nchi yetu ilikuwa bado iko chini ya chama kimoja cha TANU. Na mwalimu anaanza kwa kusema hivi: binadamu wanapofanya umoja wa aina yoyote huwa wanayo shabaha ya kuunda umoja huo. Pengine ni umoja wa kujipatia elimu, au wa kufanya biashara, au wa kucheza ngoma, au kuimba nyimbo, au kwenda kumzika jirani na kadhalika. Vitendo vyao vyote huwa vina shabaha ile moja, yani kusudi la kuunda umoja huo. Vitendo vyao vizuri ni vile vinavyosaidia kutimiza shabaha yao, na vibaya ni vile ambavyo vinapinga kutimizwa kwa shabaha yao, au vile ambavyo japo havipingi kutimizwa kwa shabaha yao, havihusiani kabisa na kutimizwa kwa shabaha hiyo. Sisi tulipounda TANU, tuliipa shabaha moja kubwa, kuondoa serikali ya kikoloni katika nchi yetu. Lakini katika kutimiza shabaha hiyo, tulikuwa nazo shabaha nyingine. Moja kubwa katika hizo ni kule kuunda umoja wenyewe ambao ndio chombo cha kutimizia shabaha kuu ya kuondoa serikali ya kikoloni na kuleta serikali yetu wenyewe. Vitendo vyetu vilivyokuwa vikisaidia kutimiza shabaha yetu ya uhuru vilikuwa vizuri, na vile ambavyo vilikuwa vikipingana na utimizaji wa shabaha hiyo vilikuwa vibaya. Vitendo vyetu vilivyotusaidia kuimarisha umoja wetu bila kuacha shabaha ya kuleta uhuru vilikuwa vizuri, lakini vile vilivyokuwa vikipunguza nguvu ya umoja wetu na kupingana na shabaha yetu ya uhuru vilikuwa vibaya. TANU yetu ya leo inakuimarisha na kudumisha uhuru wetu na kuinua hali ya maisha ya watu wa nchi yetu. Katika kuvihukumu vitendo vyetu kama ni vizuri ama ni vibaya, hatuna budi tujiulize. Je, vinasaidia au vinapinga kutimiza shabaha ya chama chetu? Kama vinasaidia ni vizuri, kama vinapinga ni vibaya, na yafaa tuviache. Naam, hapa katika kitabu hiki kuna kichwa kingine kidogo ambacho kinaitwa Uongozi na TANU. Nataka nione mwalimu hapa alikuwa akimaanisha nini. Anasema tulipokuwa tukiondoa serikali ya kikoloni tulikuwa na shabaha pia ya kuondoa maovu yote yaliyoandamana na serikali ya kikoloni. Uongozi katika serikali ya kikoloni ulikuwa hautokani na raia wa nchi yetu. Viongozi walibandikwa kutoka juu au kwa nguvu tu au kwa hila au rushwa, na japo hawakupendwa na raia waliendelea kukaa katika uongozi. Jambo hili tuliona ni miongoni mwa maovu ya kikoloni ambayo hayana budi yazikwe pamoja na ukoloni wenyewe. Kwa utangulizi, hivyo ndivyo mwalimu alivyoandika kitabu cha Tano na Raia. Sasa hebu tuelekee katika ukurasa wa mwisho tuone mwalimu ambavyo alitimiza fikra zake wakati akiandika kitabu cha Tano na Raia. Huu ni ukurasa wa 8 na wa 9 ambao unahitimisha kitabu hiki, na anasema hivi: ikiwa TANU inataka kuunda nchi ya ujamaa kweli, basi tunaitazamia TANU kuendelea na jitihada za kupunguza tofauti iliyopo sasa kati ya watu wenye hali ya juu na wale wenye hali ya chini. Kama nilivyosema hapo juu, kila mtu hupenda fedha nyingi na hakuna mtu yeyote tangu waziri mpaka kibarua ambaye hapendi pato lake lizidi kuongezeka kila siku. Kwa hiyo, ikiwa serikali ya TANU itachukua hatua ya kuzuia tofauti iliyopo sasa kati ya watu wa juu na watu wa chini, sina shaka watu wote walio juu hawatapenda. Hata mimi ninayeandika maneno haya sitapenda, kwani hata mimi napenda kuwa tajiri.
Lakini kitakachotuwezesha kujenga nchi safi sio tamaa yangu mimi kuwa tajiri, bali ni vitendo ambavyo ingawa twajua kuwa vitaudhi wachache, tunayo hakika kuwa ni vya manufaa kwa ndugu zetu walio wengi. Mwisho. Hivyo ndivyo mwalimu ambavyo amekamilisha uandishi wa kitabu cha TANU na Raia, na kuacha na moja ya nukuu zake. Tuonane tena wakati mwingine katika Kalamu ya Mwalimu. Mimi ni Janeth Leonard.